Hi guys, welcome or welcome back to my YouTube channel. My name is Liz Mkenya. Don't forget to subscribe, like, share and comment, guys. Na kama huja subscribe kwa hii channel, please, please ufike huko subscribe, like na share na comment, guys. Leo best yangu alinipigia simu akaniambia anataka kuja kunisalimia. Nataka akikuja kwa nyumba tumfanyie ile kitu, guys. Lazima tumfanyie ile kitu. Nataka akikuja nimwambie niko pregnant. Nione reaction yake venye ata react nikimwambia hivyo. Kama ataniambia sijui nitoe ama nifanye nini, guys. Sasa nataka akikuja ni set camera. Ndo nimwambie mi sijisikii kuzaa saa hii, mi nataka kutoa. Vitu kama hizo guys, nijifanye tu nakataa sitaki. Lakini guys ni prank, si ukweli. Hii ni prank guys. Acheni akuje tu set camera tuone venye atatuambia guys. Stay tuned guys, nawapenda. Guys, rafiki yangu amefika. Acheni atuambie majina yake venye anaitwa na atuambie anapatikananga wapi. Unaweza ambia watu wangu majina yako na unapatikananga wapi?
Okay, hi guys. Mi naitwa Val. Unaweza nipata kwa TikTok Sval na Facebook pia unaweza nipata Sval Msaga. Yeah. Or Valerie.
Okay guys, mmesikia. Mmesikia venye amewaambia TikTok anapatikananga wapi, Facebook anapatikananga wapi. Mfollow guys. Nilikuwa nataka kukuambia sasa, sijui hiyo kitu nikikwambia utaichukulia aje, but itabidi tu nikuambie.
Kitu gani eh?
Hata sijui ndaanzia wapi.
Hmm?
Niko pregnant na hata sijui sasa hiyo kitu inanisumbua kwa roho, sijui ndafanya aje. Wewe kama rafiki yangu unaweza nisaidia aje?
Unapanga aje?
Mi nilikuwa nataka tu kuitoa, mi sitaki kuzaa, nataka tu kutoa.
Liz.
Hey, wewe huoni economy yote? Imagine mi nataka kutoa.
Liz, yani uko na mtu mwenye anaweza take care of you na unataka kutoa. Mbona unataka kutoa?
Imagine sasa hiyo kulea, sasa hiyo kuzaa yote, wewe unajua kuzaa ni uchungu. Mi kwanza mi nataka
Wewe si wa kwanza si umezaa vizuri na umelea. Ona mpaka sasa inaenda shule, wa pili ndo akushinde.
imagine nataka kutoa na sijui hiyo roho kwa nini inaniambia nitoe juu.
Ah.
Lakini mwenye mimba hajakataa, ananiambia sijui tulee, ananiambia nisitoe, atashughulika, atakuwa tu.
Mhm.
Sasa sijui hiyo kitu walai, mi nasikia tu kutoa.
Eh.
Sijui mbona kwa nini.
Sasa unajua ukitoa atakasirika sana.
Sasa sitabidi tu nitoe juu mi siko comfortable. Unajua ukiwa comfortable na kitu ndo
Mm-mm.
unafaa uichukulie serious, lakini kama hii mi nasikia tu kutoa.
Haya, hapana, usitoe yake.
Haki kuzaa ni uchungu.
Wewe unajua kutoa ndio uchungu.
Kwani wewe hukusikia uchungu?
Nilisikia but sasa kutoa ndio uchungu zaidi.
Kai. Sasa ndafanya nini?
Hiyo kutoa
Na mimi nilikuwa nataka kutoa.
ndo uchungu zaidi yake. Wewe usijaribu. Hiyo kuzaa it's better than hiyo kutoa. Unajua hiyo kutoa ni kifo.
Kutoa tu ni kifo, lakini sasa si ndatoa tu hata kama
Ona kama mwenzako atakusaidia kulea, ni ya nini sasa utoe?
sasa ndafanya nini? Wewe kama best yangu unaweza ni advise aje nitoe ama
Hiyo mimi chenye na ku advise, lea huyo mtoto.
Hivyo nisitoe.
Lea hiyo mimba. Ukijifungua si atakusaidia kulea. Iko sawa.
Lakini unajua hadi shida sijaambia sister yangu, masista zangu, sijaambia brothers zangu, sijasema hata home.
Haina shida.
Sasa wakisikia niko na ball tena.
Unaona wakisikia uko na ball, haina shida juu sasa mwenye alikupea hiyo ball anaweza lea. Unaona? Hiyo haina shida. Unajua pale kungekuwa na shida kama huyo mwenye alikupea hiyo mimba amekataa. Hapo ndo familia ingeleta shida.
Mwenye ball hajakataa. Kwanza yeye ako sawa tu, hajaniambia eti mambo ya sitalea huyo mtoto ama aanze tu kuteta sijui nini na kuacha sijui nini.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Yeye ako tu sawa. Lakini si heri tu better nitoe tu. Sasa mbona nazaa tena?
Hapana. Mm-mm.
Haki kuzaa ni uchungu.
Mm. Hiyo kutoa yenye unasema, hiyo ni kifo. Nakuambia tu hiyo kutoa ni mbaya sana. Hiyo kulea kuliko kutoa.
Juu hiyo kitu imekuwa ikinisumbua kwa akili, nikasema tu acha tukuje tufanye hii video na wewe.
Nikwambie venye na yani venye siko comfortable, aki niko na stress. Sasa sijui ndafanya nini.
Hiyo Aki hiyo mimba usitoe.
Lakini mimi natoa.
Hata kama ni heri basi umzae uniletee.
Wewe utalea kwa hivyo nizae nikuletee, wewe utalea.
Nitalea.
Kwanza hiyo hey, kwanza kuzaa.
Nitalea. Nitalea.
Nakwambia kwani hukusikia uchungu?
Ni uchungu lakini leta nitalea. Naona wewe shida kwako yenye iko ni ya kulea.
Aki ni kulea. Sasa
Leta nitalea.
na hiyo uchungu ya kuzaa, utakuja kunisaidia?
Nitakusaidia.
Kai!
Uniite. Uniite hiyo siku nije kukusaidia.
Wewe kuwa serious, aki lakini wale mimi niko na stress.
Kweli. Kweli, aki usitoe. That's a free advice from me. As your friend, naweza kuadvise usitoe hiyo mimba. Walai, kutoa mimba ni mbaya.
Nasikianga watu wanasema eti kutoa ball mtu anaweza kufa, sijui ukitoa ball na kuna hey, vitu kama hizo, vitu mbaya mbaya. Lakini unajua kama hujawahi fanya kitu huwezi shtuka, lakini sasa unajua ukifanya kitu ndo upitie hizo vitu, ndo sasa utakuwa na advice za kuambia watu siku unatoa sijui nini.
No.
Lakini mi nasikia tu nitoe, si wacha nitoe.
Hey, hapana.
Imagine ya pili ni hiyo ingine tu, in case of nipate ingine siwezi toa, lakini sasa hii inanipea stress walai.
Hapana, unajua hiyo ni mbaya.
Nisitoe.
Siwezi nikakuadvise utoe. Chenye naweza kuambia, lea hiyo mimba. Kiza kama unashindwa kulea, niletee.
Wewe utalea?
Niletee nitalea.
Kai. Aki guys, sijui ndafanya nini. Hii ball tu inanisumbua, nasikia tu niende nitoe. Aki acha nitoe Val.
No, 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 no. As a good friend, naweza kuadvise.
Nisitoe.
Usitoe.
Na mbona umeamua nisitoe Val?
Unajua kutoa mimba ni kama unaenda kusign kifo. Unajua hivyo?
Aki nasikianga hivyo, imagine nasikianga mtu hata anaweza kufa. Wow.
Lea mtoto.
Lakini na kama mwenye niko na yeye ako comfortable kunini kulea, sasa unaweza nipea advice gani?
No.
Si ndio hiyo tu advice unaweza niambia tu nitoe Val.
Bado. No. Utaweza niletea tulee wote.
Kai.
Haina shida. Tutalea.
Kwanza venye mtoto mdogo anasumbuanga.
Hivyo hivyo utaleta tusumbuane tu na yeye, tusaidiane.
Kai. Kwanza usiku nasikia usingizi ni huyu ameamka tena. Hey. Kwanza hizo kwanza kulea, mi sitaki, mi nataka tu kutoa.
Itabidi. Usitoe yake.
Sasa ndazaa.
Ni mbaya. Ungoje uzae huyo mtoto, kama atakushinda kulea, niletee, mimi niko hapa.
No. Hata sijui ndasema nini juu. Mi niko na roho mbili tu, nasikia niende nitoe. Si kutoa tu si pesa mingi. Naenda tu naenda nitoe, alafu hiyo kitu tu inaisha hivyo.
Unaona hiyo pesa ya kutoa? Hiyo pesa ya kutoa, eka. Utanunua diapers.
Ati nitanunua diapers.
Si ndio?
Aki acha tu nitoe.
Hapana. No, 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 no.
Imagine, mi si uko ready.
Kuwa serious.
Kimimi kwangu mi si uko ready, imagine kuenda huko si kubebana na hiyo boli hizo miezi zote alafu nikuje tena nianze kulea.
No.
Ai, mtoto ni stress.
Hapana. Kuwa serious.
Mm?
Kuwa serious tu, ule hiyo mimba.
Mm. Mm.
Ujifungue. Imagine utakuja upende, baadaye utakuja ufurahie huyo mtoto sana.
Nakuja kufurahia lakini sasa unajua sahii mi si uko ready. Sasa sijui hadi ndafanya nini, juu hadi niko confused.
Ni
Hiyo kitu inanisumbua. Na hii uchumi venye unaona venye kuko.
unajua?
Ai, imagine nasikia tu ni kutoa.
Hapana. Usijaribu kutoa. Okay.
Kwa hivyo nisitoe.
Usitoe. Mimi naweza kwa free advice from me. Usitoe.
Okay guys, hebu mcomment hapo comment section mniambie venye ndafanya. Juu Val hataki nitoe, mi namwambia nataka kutoa, imagine hataki nitoe.
Hapana. No, no, no.
Sasa sijui hii kitu inanisumbua guys. Val, acheni tu nitoe.
No.
Kwani si ni kutoa tu, naenda natoa mara moja pap, alafu nakuja tu naendelea na maisha.
No. No. Kwanza no, huyo mtoto ako miezi ngapi? Unasema unatoa?
Ah, Val, acha tu nitoe.
No,
Yaani acha tu nitoe Val. Sasa si kutoa tu natoa hivyo na inaisha.
Hapana. No, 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 no.
Sasa umekataa nikitoa ball.
Mimi unaona ukitoa ball utakuwa rafiki yangu tena.
Kai.
Sasa utakuwa umenichukia juu nimetoa ball.
Ehe, mhm.
Si vali kuna wasichana wengine pia hutoa.
Hapana, hao si marafiki zangu, hao ni wasichana tu.
Unapata. Kwa hivyo huwezi advise rafiki yako atoe ball.
Siwezi.
Na akikuwa tu na shida zozote vale hana mtu wa kumsaidia na amepata kiball kibahati mbaya na ajui atafanya nini.
Kitu kama
Sasa wewe huwezi mpea hizo advice za kutoa.
ah, siwezi, siwezi.
Kai.
Kitu kama hiyo si shida. Eti ana sijui nini, ana nini. Atasaidika mbele mbele.
Na imagine kuna wengine wanapitianga hizi shida za sasa, ako like huyo mtu ako peke yake. Tuseme huyo mtu ako peke yake na hana mtu wa kumsaidia kulea, hana nini.
Hiyo si shida, hiyo si shida. Hiyo si shida. Wewe usikiange.
Sasa upate huyo mtu ako na stress, ajui ataanzia wapi, amesikia tu ame give up na maisha. Unampata tu ako na stress, uko tu za like, hata tu nimwambie aende atoe. Sasa si unaona sasa akitoa hatakuwa na stress za kulea huyo mtoto.
Huyo mtoto anakuja na sahani yake.
Hai, wanasemanga hivyo na ni uongo Val.
Ni kweli.
Wanasemanga hivyo na ni uongo.
Ni ukweli.
Ati mtoto anakujanga na sahani yake.
Aha.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni ukweli, si uongo.
Aki sasa mimi ndafanya nini? Alai tu nasikia Val nitoe.
Hapana. No.
Mbona unasema nisitoe?
Haki ukitoa, nimekwambia tu hiyo ni kama unasainia kifo. Alafu mi siwezi kakuadvise utoe mimba.
Huwezi ni advise nitoe?
Siwezi.
Sasa ndafanya nini?
Hiyo mimba lea. Hiyo ile tu.
Na nikikuja kuachwa?
Hakuna mwenye kwani ni wangapi wameachwa?
Na nikikuja kuachwa.
Ni wangapi wameachwa? Ha?
Na nikikuja kuachwa.
Ni wangapi wameachwa?
Utakuwa na mimi?
Ni wangapi wameachwa? Wewe si wa kwanza.
Haki mimi niko na stress.
Wewe si wa kwanza, hata ukiachwa wewe si wa kwanza.
Sasa mbona hutaki nitoe ball surely?
Mimi nimekwambia tu kutoa ball si kitu rahisi venye unafikiria.
Imagine nasikianga kutoa ball sijui unakuanga sijui unaweza kufa sijui nini. Vitu kama hizo na ni uchungu.
Sana.
Sijawahi toa moja guys, but nasikianga tu watu wakisema.
Ni mbaya.
Sasa mimi nitafanya nini?
Mimi nakuadvise ulee huyo mtoto. Atakuja kusaidia baadaye.
Kwa hivyo hutaki nitoe?
Usitoe haki.
Lakini na hii uchungu yote unaniambia nizae surely. Hiyo ndo advice unaweza niambia nisitoe?
Tutasaidiana. Tutasaidiana.
Kai.
Tutasaidiana.
Sijui nitafanya nini.
Kwanza venye baba mtoto amekubali kulea.
Imagine hajakataa na kwanza sijasikia any complication.
Uko sawa. Uko sawa, hata utuitie baby shower.
Imagine unaniambia nikutie baby shower na mimi venye nasikia tu.
Niitie baby shower. Ha, ikifika tu miezi ile ya kuonyesha, niitie baby shower mama.
Utakuwa wa kwanza.
Ah, wa kwanza kabisa nitakuletea hata diapers mapema.
Aki, sijui ndafanya nini. Aki niko na stress. Aki nisaidie tu niambie niende nitoe.
Haina haja.
Imagine wewe ni best yangu.
Usipe.
Na nimeona hii kitu lazima tu nikwambie.
Hiyo ni kitu yenye inakupea stress.
Ni imagine nilipima nikapata niko nayo. Lakini nikaona tu wacha nikwambie. Sasa sijui utaichukulia aje.
Hiyo kitu haifai kukupea stress first of all. Haifai kukupea stress at all. Hiyo si ugonjwa.
Si ugonjwa.
Hiyo si ugonjwa. Mimba si mimba si ugonjwa.
Bali hiyo ni ugonjwa. Kwanza kuna pali inafikanga miezi inakalia mtu, sijui unaanza kusikia hivi hivi. Kwanza hutaki kukula, hutaki kusikia harufu ya anything, ushataanza kutapika. Sasa hizo vitu zote mimi nitapitia surely.
Si ni kawaida.
Hai.
Ni kawaida, imagine. Hiyo kitu ni kawaida kabisa.
Sasa sijui, aki niambie tu nitoe.
No. No. Hiyo usijaribu.
Nisijaribu kutoa.
Hiyo usijaribu kutoa.
Aki na umekataa hiyo kitu.
No. Hata usihitaji tena. Hiyo kitu usitaje tena Liz. We. No.
Kutoa ni uchungu. Kusema nasikianga hivyo, lakini unajua kama hujawahi pitia kitu huwezi elewa.
Sana. Huwezi elewa.
Huwezi elewa.
Na usiwahi jaribu. Wa?
Nisiwahi toa. Hivyo hata mimi nisiwahi ambia mabeshte zangu eti.
Usiwahi. That's very wrong.
Kai.
Kitu mbaya.
Hii kitu inanisumbua. Wala nasikia tu niamke hivi pap niende nitoe hiyo ball.
Juu sasa hiyo kulea uko tu hizo vitu za nasikia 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 uwe.
No. So,
Sasa si unaona hizo vitu zote napitia. Imagine sikuwa ready kuzaa. Sikuwa ready.
Kwa hiyo nisingekuja.
Hmm?
Ungeenda uitoe bila mimi kujua. So afadhali leo.
Lazima nikwambie. Sasa ndo maana ulikuja huku. Ulikuwa tu lazima nikwambie. Singetoa kama sijakwambia. Ilikuwanga tu lazima nikwambie.
Oh.
Mm.
Sasa mimi nakwambia usitoe.
Sasa nilikuwa nataka ukuje unipee ma advice. Nione venye unaweza ni advice. Sasa sijui. Na umekataa nikitoa, na nilikuwa nafikiri unaniambia utanipeleka niende nitoe.
Usitoe mimba.
Twende na wewe, unipeleke niende.
We,
Kwani huwezi nipeleka?
No, mi siwezi.
Imagine unaweza nipeleka naenda natoa.
Mi siwezi.
Hmm?
Ai, mi siwezi.
Si ni kwenda tu natolewa na hiyo kitu inaisha.
We usijaribu hiyo kitu.
Ai, hiyo kitu inanisoma.
No, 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 no. Usijaribu.
Hivyo ni story.
Usitoe.
Mm. Umekwama tu ni story. Hakuna akili ingine inakuja inakwambia Liz, nitakupeleka uende utoe.
Nimekwama hapo. Hakuna. Huyo mtoto tutalea. Hata babake akidanganya bado tutalea.
Mm. Okay. Guys, umesikia Val venye amekwama, Val ameniambia nisitoe. Niache kutoa ball. Hata tutasaidiana kulea. Yaani akinisumbua usiku anakuja anang'ang'ana na yeye. Kai.
Tutalea.
Sijui sasa tutafanya nini na Val amekata. Aki Val mimi natoa.
Usitoe hiyo mimba Liz.
Hmm?
Usitoe.
Nisitoe.
Kama unanikubali kama rafiki, usijaribu kutoa hiyo mimba.
Mm. Wa? Imagine, sijui roho yangu inaniambia kwa nini nitoe ball.
Usijaribu. Hiyo si kitu ya kukuwa na stress.
Kai.
Wewe unasema uchumi na venye tu unakaa kukuwa stable juu sasa mwenye alikupea amekubali kulea na unasema uchumi.
Amekubali lakini sasa ile shida ni hii uchungu yote unakuja tena unaanza kufeel vibaya, una moods, una nini.
Ni kawaida.
Sasa vitu kama hizo ndo zinanisumbua roho.
Ni kawaida.
Na nikuja tena nianze kusukumana na ball.
Si ni kawaida Liz.
Aki Val, mimi nataka kutoa ball.
No.
Mm.
Hiyo naye nimekataa.
Sasa ndafanya nini?
Hiyo ball lea
Mm.
na uhakikishe umelea vizuri.
Mm.
Wakati wa kujifungua uniite.
Aki mimi ndatoa. Sasa umeniambia nisitoe ball.
Wewe usijaribu kutoa. What?
Guys, Val amekataa nikitoa ball, amesema asisikie mambo na kwenda kutoa ball, yeye hataki mimi nitoe ball, anasema nilee mtoto. But guys, ajui kama ni prank.
Please. Guy.
Guys, ajui kama ni prank. Imagine nilikuwa nakufanyia prank.
Surely, Liz.
Ilikuwanga prank. We guys, mimi sina ball. Msinikujie kwa comment section mwanze kuniambia sijui Liz ni sijui nini ball ball. Ah ah, mimi sina ball. Nilikuwa na prank. Imagine nilikuwanga prank. But nimepata wewe ni good friend.
Please.
Imagine nilikuwa na kuprank na ungejua. Imagine nilikuwanga prank.
Kai.
Lakini ni kali.
Na iko sawa.
Imagine guys, nimemprank niko na bola ananiambia sijui usitoe usitoe. Ha, nani azae? Na hiyo uchumi yote. Siwezi kubali kuzaa mimi guys.
Si ulikubali ipatikane, lazima ungelea.
Ah. Hey, guys, mi sina bola. Mi sina ball sahi guys. Siku yenye itakuja nitawaambia but si sahi. Sahi nilikuwa namfanyia prank nione reaction yake venye ata react, lakini nimepata ni good friend guys. Huyu namtambuanga huyu. Huyu ni rafiki yangu guys.
Mwambie wanifollow.
Haezi niambia, haezi nipea advice za kuniambia niende nitoe. Guys, na mfike huko mfollow guys TikTok.
Mnifollow.
Ambia wakufollow.
TikTok is Val, alafu Facebook kama Valerie Msagha na ingine Val Msagha. Yeah.
Guys, umesikia? Aki please mfike huko mfollow guys. Guys, tunawapenda. Thank you for watching my videos. Bye bye guys. Till in the next video. Waambie bye bye.
Bye.
Bye.